Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko hapa maeneo fulani hivi ya Protea Hotel jijini Dar es Salaam, ambapo leo tumekuja kwenye usaili wa Multichoice Talent Factory ambayo inakwenda kuwakutanisha vijana kadha wa kadha ambao wana ndoto za kuwa waigizaji wakubwa au pengine maproducer wakubwa kabisa wa filamu hapa Tanzania na pengine barani Afrika. Na hapa nimekutana na gwiji, producer gwiji kabisa kwa hapa Tanzania, ambao of course watu wengi sana tulimuona kwenye video nyingi kafanya za Bongo Flava, lakini leo yupo tena kwenye hii audition. Tutakwenda kupiga naye story na Adam Juma. Anko, vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh kabisa. Vipi audition umeonaje?
Ah, iko sawa. Audition iko sawa.
Okay, wewe uko upande upi, labda kwa waigizaji au kwenye mambo ya production au upo kwenye majaji?
Mi ni jaji mmoja wa jaji ambao tunaangalia watu wote ambao wanakuja hapa.
Okay. Ukizungumzia industry nzima ya Bongo Movie, ambapo tunaamini hata wanaoenda huko pengine watakuja kuwa waigizaji wakubwa kabisa. Unaioneje kwa wewe, wapi ambapo kuna pwaya zaidi? Tunashindwa kushindana na Kenya ambao tumeona tuzo, filamu nyingi zinaingia kwenye tuzo kubwa kama Kenya, kama Oscar, lakini sisi bado tunahangaika hapa chini.
Challenges zilizokuwepo ni kwenye sehemu ndogo ndogo za taaluma, watu ambao wanaweza kusaidia kuinua industry ya filamu. Kuna wengi wanaamini kwamba industry ya filamu imekufa, kitu ambacho hakina uhakika kwamba imekufa. Hii inaweza kuwa imepotea tu, lakini kuna haja ya kujifunza zaidi, kuongeza nguvu na jitihada kwenye taaluma. Nadhani program kama hizi zinaweza kuwasaidia vijana wengi kuingia kwenye industry ya filamu, lakini kwenye kusaidia kwenye taaluma tofauti tofauti. Kama kwa mfano mtu anaweza kawa ni director lakini ana wasaidizi wake. Hatuna watu wenye taaluma hiyo nchini. Na kuna maeneo mengi ambayo kuna mapungufu mengi. Sasa hayo maeneo kama vyama, kama mashirikisho, kama bodi na kama kampuni binafsi, kuna haja ya kushirikiana kuweza kuziba mapengo hayo. Nadhani program kama hizi zinaweza kusaidia kwenye kuziba mapengo hayo.
Okay. Kumekuwa na malalamiko mengi, wengi wakisema kwamba Bongo Movie imeyumba kidogo kwa sababu ya bajeti. Wengine wanasema kwamba imeyumba kwa sababu hatuna wale maproducer wakali, madirector wakali kabisa wa movie kama wenzetu tunavyoona kama Disney, tunaona zile filamu kweli inatengenezwa. Wewe lakini unasema kwa upande wa management tu, yani wataalamu ni wachache, mtu mmoja anashika vitengo vingi. Unadhani wakiongezwa hapo wanaweza tukafikia vigezo sasa vya movie kama za wenzetu?
Unajua tasnia ya filamu ni pana kidogo kuliko watu wanavyofikiria. Wenzetu wametumia miaka mingi kuikuza hii tasnia ya filamu. Tusije tukadhani kwamba tunaweza tukakuza tasnia ambayo wenzetu wametumia miaka zaidi ya 100, sisi tunaweza tukakuza kwa miaka 10 tu na bila kuwekeza. Umenielewa? Mimi nadhani pale Watanzania watapoamini kwamba hii filamu ni bidhaa kama bidhaa nyingine na bidhaa ambayo inaweza ikatengenezwa hapa na ikaenda kuuzwa nje na ikaleta tija kwenye jamii, kwenye swala zima la kama kodi, basi hapo ndo kunaweza kuwa na mabadiliko. Unanielewa? Maana yake lazima sisi tubadilike sisi wenyewe. Unaweza kukuta mtoto anataka kwenda kusoma filamu. Kwa vijana wengi ambao tunawasikia hapa wanaonekana kuna changamoto, wazazi wao hawasupport, wanaona kama ni upotezaji muda, kama kutengeneza filamu, kutengeneza video ni masuala tu kiholela holela. Lakini tutapobadilisha hiyo taswira, unaona, na hata kama ni serikali na watu watafamia, watu wenyewe kuona kuna haja ya kuinvest kwenye hiki kitu. Sio mtu kapata zero tu ndo anaenda kwenye kwenda ndo anakuja kuwa mpiga picha au anakuwa director. Sio kweli, umeelewa? Na tuache kuchukuliana hivyo. Unajua unaenda kwenye bodi unakutana na mtu anahisi kama wewe ni mpumbavu mwingine tu, labda maybe umefanya hivyo kwa sababu, kumbe sio kweli, umeelewa? Kuna watu wana akili zao, kuna watu, na sisi ndio tunafundisha jamii. Kwa lazima tuwe vizuri kichwani, umeona? Kuna haja ya madirector, mtu anaweza kaamua tu akajiita director. Lakini kwa nini huwezi kuamua tu ukajiita doctor wewe? Kwa nini huwezi ukajiita tu mwanasheria? Kwa sababu gani? Lakini kwa sababu watu wanaichukulia hii position, kaamua tu siku moja kaamka, kashika kamera, kawa director. Haiwezekani. Kwa lazima tutengeneze misingi ya kuwalinda watu ambao wanafanya hii kazi, kuonesha kwamba hii ni taaluma, kwa sababu mtu anapomuongoza mtu afanye kitu cha kipumbavu kwenye screen, alafu jamii nzima inaanza kufuata. Umeelewa? Mbona kuna process ya kuwa mtu kuwa mwanasheria?
Mbona kuna process ya mtu kuwa hata kuwa mwanasiasa. Huwezi kukurupuka tu leo umetoka kuuza nyanya ukaingia moja kwa moja ukaamua ukawa mtu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu lazima serikali pia viangalie jinsi gani ya kulinda, kutengeneza misingi ya kuijenga. Nadhani siku ambayo mtu atatengeneza filamu ambayo itakuja kuuza kwenda mbali, ndo hapo watu watakuja kule. Mimi nawapongeza sana watu wanaweka jitihada na kuto kupiga story nyingi. Watu kama kina Ernest ambao wanatengeneza filamu Kiumeni, Seko, umenelewa, Amil Shivji wanajitahidi, Conrad, Timothy Conrad ambaye amepata tunzo mbili Marekani. Hizi ni jitihada za pembeni za watu ambao wanajitahidi kufanya kitu kwa ajili ya kupush, kwa ajili ya kuisukuma industry kama industry. Nadhani programu hii nzima ya MultiChoice in DStv kwa kushirikiana na viungo vyake vyote, dhumuni lake kubwa ni kusaidia film industry kwa kuweza kuwafundisha watu na kuweza kuongeza taaluma kwenye industry, kwa sababu nafasi hiyo inaweza isionekane sasa hivi, lakini ndani ya miaka miwili mitatu tutaona mabadiliko, kwa sababu watakuja watu ambao wameshirikiana, wamekaa kwenye program pamoja mwaka mzima, wameweza kufanya kufundishwa kwa kutumia vifaa na kuona, sio darasani tu na daftari.
Okay, umetaja Ernest. Ernest of course ukitaja ni mmoja wa waigizaji ambao tunaangalia kwa jicho la kimataifa zaidi. Lakini kwa hapa ndani ukitaja Tanzania waigizaji, hata ukiitisha mkutano na waigizaji, majina ni yale yale toka miaka hata 7 iliyopita, bado tu tunaangalia wale wale waigizaji ni wale wale. Changamoto iko wapi hapa kwenye kujibrand zaidi? Tofauti na muziki kidogo, ukirudi miaka 10 nyuma wasanii walikuwa wengine, lakini sasa hivi wamebadilika.
Mimi nadhani watu kuchukuliana poa tu. Hii swala la mwigizaji mkubwa au director mkubwa, producer mkubwa ni hali tu ya kibinadamu ya watu kutengeza mazingira. Mimi naheshimu talent ya mtu kama Ernest. I think ni producer mzuri, ni producer, ni mwigizaji mzuri, hata uwezo wa kudirect au kuandika. Nimeongea naye na bahati mbaya nzuri kwamba tunajuana siku nyingi sana. Tushakifanyaga kazi wote East Africa TV, alikuwa nyuma yangu, mimi nikaja. Kwa hiyo nahisi watu wasichukulie poa kazi ya mtu, waheshimu tu mtu anachokifanya, alafu baada ya heshima iangalie kazi yake. Tanzania tuna hiyo kama watu wanavyonyanyapaa kazi za Diamond, umeelewa? Sio msanii mdogo huyu, ni international artist. Za muda mrefu sana tumekuwa tuna haja ya kuona msanii mkubwa, umeelewa? Lakini tunaye sasa hivi watu wanajifanya kama hawamuoni, wanajifanya kama don't play kama you don't see him, don't play kama huone jitihada zake, umeelewa? Sasa hiyo ni asili tu ya Kiafrika ambayo tunaiplay, ambayo ni ujinga kusema na ukweli. Kwa hiyo huwezi ukamfananisha ukasema eti hakuna madirector wakati wapo watu wanafanya kazi, umeelewa? You've seen movies zao wanazifanya, na sio kwamba ziendi, zinaenda, umeona? Ni kusema tu kwamba bwana hamna upepo, hata kama huoni lakini upepo upo, umeelewa? Utapoanza kupeperusha nguo ndio unaweza kusema hey, kumbe upepo upo. Inapoanza kimbunga imeanza, hey, kumbe upepo upo. Mvua inakuja, hey, kumbe ilianza upepo. Kwa hiyo watu wengi ni ujinga kusema kwamba hamna upepo, alafu upepo ukaja alafu na mvua ikanyesha, umeelewa? Kwa hiyo ni swala kukubali kwamba yes, kuna watu wana uwezo na muda wao utafika, watakuwa juu, wataweza kutoa kazi na inawezekana wao wakawakomboa, lakini tuna haja ya kushirikiana wote kwenye kuokoa.
Yes, okay. Umeisaidia kwa namna moja, naweza nikasema ni kwa kiasi kikubwa sana Bongo Flava mpaka kufikia hapo. Kwa upande wa videos umeleta mapinduzi makubwa sana. Sasa tena umeingia kwenye movie, unavyoangalia kwenye Bongo Flava unadhani ni nyakati sahihi kuondoka au pengine unatakiwa bado ubaki kule, na unavyoangalia madirector wapi?
Yaani nisingependa kujibu swala hili sana kwa sababu mimi sijaondoka, nipo nafanya kazi nazifanya. Mimi ni mpiga picha, ni muongozaji na nitaendelea kuwa muongozaji. Zamani nilikuwa na fikra kwamba naweza nikaondoka, lakini huwezi ukaacha kitu unachokipenda, umeelewa? Kwa hiyo mtu anaweza kufikiria labda mimi nimepumzika au labda nimeondoka, labda ni yeye mwenyewe anavyofikiria, lakini nitapoamua kudirect na direct ninapotaka mwenyewe, muda wenyewe nafanya ninapofanya mimi mwenyewe. Kwa hiyo naamini kabisa kila mtu anakuwa kifikra, kuna masehemu anakuwa amefanya makosa, anajifunza kwenye makosa yake, umeelewa? Kwa hiyo mimi niko very open, nafanya filamu, nafanya video, nafanya documentary. Sina ile fikra kwamba kuna kitu fulani siwezi kufanya. Unajua kuna zile style zamani unasema nimesusa, kuna kitu fulani kimekuuzi. Lakini I've learned kwamba mimi nitakuwa mzee na miaka 70 huko.
Lakini nitakuwa na shoot video, umeelewa? Kuna mtu mwingine atakuwa anachukia huyu babu vipi, umeelewa? Huyu mtu mzima vipi? Lakini ndio kitu ambacho kinanifanya mimi ni nasikia raha, na sio sisi nafanya kwa sababu ya dhiki au nafanya kwa sababu napenda mimi mwenyewe, I feel good. Kama kuna kuuzi utanisamee, unaona? Lakini sio eti kwamba ile, unajua kuna watu wananipigia simu, "Oh, Adamu umerudi." I'm like, dude, me, umenelewa? Kwa hiyo me I'm there, nipo nafanya kazi, umenelewa, kwa kitu ambacho nakipenda mimi.
Kwa upungufu wa madirekta ambao tuko nao, unadhani tatizo lipo kwenye elimu zaidi au pengine nyie watu ambao ndio mna uwezo kidogo kufanya nao kazi? Kwa sababu wengi wanasema wanataka kupitia migongoni kwenu, labda anakuja bro, nifanye naye kazi kwa muda fulani ili na apate experience kupitia kwako, au ni shule tu? Kwa sababu wanafunzi wengi wanamaliza, lakini bado hatuoni chochote kwenye changes.
Inawezekana upungufu ni watu wa kusaidia au madirector kuweza kufikiria. Kwa sababu unajua mtumbwi unaweza kuendeshwa na mtu mmoja tu anaipiga kasia. Boti inaweza kaendeshwa na watu wawili watatu. Lakini kama ushasikia kifaa kinaitwa submarine ambacho kinaingia chini ya bahari, ni ngumu sana mtu mmoja ukiendesha. Umeelewa? Sasa filamu ni submarine. Kwa uanze kufikiria filamu kama submarine afu uendeshe kama mtumbwi uone itakuwaje.
Baada ya miaka 5 unaioneje tasnia yetu?
Naamini miaka 5 mingi sana. Miaka 2 3 tu. Hii industry huwezi kuicontrol tena. Yaani kutakuwa na madirector wengi, kutakuwa na producer wengi, kutakuwa na watu wanajielewa. Naamini Kiswahili ni mkombozi mkubwa sana. Tutapokaa humo basi na maana tutakuwa sawa tu.
Shukrani sana.
Sawa, asante. Shukrani.